Sara, nakuomba ofisini kwangu hapa mara moja. Habari ya wewe Sara?
Nzuri bosi.
Nimesikia kwamba umeokoka. Ni kweli ama si kweli?
Ni kweli bosi, mimi nimeokoka.
Kulingana na mujibu wa taratibu za ofisi yetu, hatutaruhusu mtu ambaye ni mlokole kuweza kufanya kazi na kampuni yetu. Kutokana na utaratibu huu ambao tulishajiwekea, hatutakubali uendelee kufanya kazi katika kampuni hii. Sasa basi, unaombwa kurudisha nyaraka au mali zote ambazo unazo zinazohusiana na ofisi hii. Kwa maana kuanzia sasa wewe si mfanyakazi katika kampuni hii.
Lakini bosi, usinifukuze kazi, maana hii kazi mimi ndo nategemea, familia nzima inanitegemea mimi. Usinifukuze bosi.
Unabishana na mimi?
Hapana, sibishani na wewe bosi wangu.
Barua yako hii hapa na uondoke ofisini kwangu.
Nisaidie bosi, sasa ukinifukuza mimi nitaenda wapi bila hii kazi?
Nasema barua yako hii hapa na sitaki, na mambo mengi ya kufanya hapa ofisini.
Ndiyo bosi, najua.
Sina muda wa kuongea na wewe tu.
Mioyo iliyoumizwa inayovuja damu imeliumiza kanisa la Mungu. Mioyo iliyoumizwa inayovuja damu imeliumiza kanisa la Mungu. Moyo wenye uchungu hauwezi kuwaza mema, siku zote ni manung'uniko. Jinsi ya kupokea uponyaji wa moyo ulioumizwa ni Yesu peke yake.
Ni Yesu, ni Yesu, daktari wa mioyo iliyopondeka.
Yesu, Yesu. Ni Yesu, Yesu, Yesu.
Ni Yesu, ni Yesu, daktari wa mioyo iliyopondeka. Huwaponya waliopondeka mioyo na kuziganga jeraha zao. Ni Yesu.
Yeye huwaponya.
Huwaponya waliopondeka mioyo na kuziganga jeraha zao.
Haleluya.
Ni Yesu.
Oh. Abisalomu alikaa na uchungu moyoni mwake miaka miwili, akaamua Amnoni baada ya kutenda dhambi na Tamari. Haleluya. Moyo wenye uchungu hauwezi kuwaza mema. Haleluya. Daktari wa kweli ni Yesu. Ni Yesu, Yesu, Yesu.
Ni Yesu, daktari wa mioyo iliyopondeka.
Usihangaike, yupo Yesu, Yesu, Yesu.
Ni Yesu, ni Yesu, daktari wa mioyo iliyopondeka.
Yeye huwaponya
Huwaponya
Sana na wachumba zao, wengine wamejeruhiwa sana na watoto wao wameshindikana, wengine wamejeruhiwa makazini mwao, wanalina majeraha. Yupo simba